Hili ni jengo la halmashauri ya wilaya ya Morogoro, jengo ambalo sasa linatumika kama ofisi ya mkurugenzi. Jengo bora kabisa. Haya ndo maendeleo ambayo tunahitaji, hasa kwa sisi wananchi ambao tunatamani zaidi maendeleo, kuona kila halmashauri inajitegemea majengo yao. Halmashauri hazikodi tena ofisi kwa ajili ya kuendesha shughuli za kiofisi, ili wananchi waweze kufika eneo husika kupata huduma. Hili ni moja ya jengo bora kabisa, jengo zuri kabisa. Kama unavyoona hapa, huku ni upande wa mbele. Jengo letu ndo kama linavyoonekana hivyo, safi kabisa. Jengo ofisi ya mkurugenzi halmashauri ya wilaya ya Morogoro, wengi tumezoea kuiita Moro DC. Upande huu hapa kuna ukumbi wa mikutano, sehemu ambayo mabaraza madiwani, vikao mbalimbali vinafanyika, lakini pia kama unavyoona kuna mnara pia hapo. Ni moja ya majengo bora kabisa. Huu ni upande wa nyuma wa jengo letu, kama unavyoliona, safi kabisa. Halmashauri ya wilaya ya Morogoro, jengo zuri kabisa. Hii ndivyo inavyotakiwa. Halmashauri ni safi sana, zijitegemee kwenye ofisi, zisitumie ofisi za kukodi. Majengo zijenge majengo yao, inakuwa ni bora. Hata mwananchi anapokuja kupata huduma anasema kweli inaingia kwenye ofisi ya halmashauri. Hii ndo ofisi ambayo halmashauri ya wilaya ya Morogoro wanaitumia kwa sasa na imeanza kufanya kazi, na hapa kazi inaendelea. Mimi ni Musa Matias. Tuendelee kuwa pamoja katika kufuatilia mambo mbalimbali, maendeleo, lakini pia kuangalia eneo zenye changamoto kwa undani. Ni jengo bora kabisa, jengo la halmashauri ya wilaya ya Morogoro. Tunaendelea kuliangalia. Kuna ngazi hizi hapa. Hizi ni ngazi ambazo wanazitumia watu ambao ni wazima kabisa, lakini pia kuna ngazi hapa wanaitumia wale ndugu zetu wenye matatizo maalum, lakini pia walemavu wanatumia ngazi hii, kama wanatumia vifaa baiskeli, lakini pia hii ni kwa ajili ya wale walemavu. Jengo lililozingatia viwango na vigezo ambavyo vinahitajika. Kama unavyoona namna hii, safi kabisa, safi kabisa.